Mahakama ya wilaya ya Arusha imemhukumu kifungo cha maisha gerezani Godlisten Kibwana mwenye umri wa miaka 22 mara baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 10. Kibwana ambaye ni mkazi wa eneo la Mianzini katika jiji la Arusha amehukumiwa adhabu hiyo siku ya Alhamis, Disemba 29 mwaka 2022 na hakimu mkazi Bitoni Mwakisu mara baada ya kumtia hatiani kwa kosa hilo la kumlawiti mtoto huyo kwa nyakati tofauti wakiwa nyumbani kwao. Akisoma hukumu hiyo, hakimu Mwakisu amesema kwamba mahakama hiyo imemtia hatiani mtuhumiwa huyo aliyekuwa anakabiliwa na kosa la ulawiti. Amesema katika kesi hiyo ya jinai nambari 69 mkwaju 2022, upande wa jamhuri umeweza kuthibitisha kosa hilo pasipo na shaka kupitia mashahidi wake wanne, ikiwemo mtuhumiwa huyo kuthibitika kumlawiti mtoto huyo kwa nyakati tofauti kati ya Januari mwaka 2019 hadi Machi 13 mwaka 2022. Namnukuu, kutokana na ushahidi wa upande wa mashtaka ulioonyesha mshtakiwa alikuwa na tabia ya kumuita mara kwa mara mhanga akiwa anacheza na wenzake na kumtuma na kutumia fursa hiyo kumpeleka nyumbani kwao, yani nyumbani kwa mshtakiwa, na kumwingilia kinyume na maumbile. Na hilo lilithibitishwa na mashahidi waliotoa ushahidi mahakamani, akiwemo daktari aliyemfanyia uchunguzi mhanga. Mahakama imeridhika kesi dhidi ya mshtakiwa imethibitishwa bila kuacha shaka lolote, na hivyo mahakama imemtia hatiani mshtakiwa na kumpa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa kuwa mhanga huyo yuko chini ya miaka 18. Awali wakili wa serikali Upendo Shemkole aliiomba mahakama hiyo itoe adhabu kali kwa mshtakiwa huyo ili iwe fundisho kwa wengine.